Wale wanaongoza na wazee wataondoka. Sinatakana watu wa kuongoza kesho. Hii vijana na rukaruka, unaona 30% wameharibika. Hata mimi nimezaa watoto zaidi ya 20. Inatakikana iangaliwe mambo ya drug. Hatutaendelea drug akijaa hapa Isiolo. Na vile vile mheshimiwa, inatakikana watoto wasome, wale wako university, wale wako college, wale wako secondary. Mungu awabariki, muangalie, na najua mnaangalia, lakini muzidi kuangalia, Mungu akipenda. Na sitasema mengi, nasikia kina mama wamesema 10 bila break. Sisi hakuna shida, wazee hakuna shida, vijana hakuna shida, wanaume hakuna shida. 10 bila break inatokana kina mama. Mkisimama na mama basi sisi hakuna shida. Kwa hivyo karibu, mambo ya usalama kidogo ni mzuri, lakini mambo mingi inahitajika tuongee kwa si mzuri kwa hii kiwanjani. Kwa hivyo tutasema baadaye inshallah. Asante sana, asante sana. Mimi ndio mwenyekiti wa Somali katika Isiolo.
Mwenye kukusengenya ni adui ya maendeleo ya Isiolo County. Mwenye kusengenya governor ni adui ya maendeleo ya Isiolo County. Mwenye atasengenya Samal ni adui ya maendeleo ya Isiolo County. Na mwenye atasengenya Tupi, mheshimiwa wa Isiolo South, ni adui ya maendeleo yetu. Kwa hivyo yangu tu ni kusema ya kwamba madam, eleza hata governor hii ujumbe mfikie. Mfanye kazi silent hivyo hivyo. Leo unaleta maendeleo hii, kesho unaleta hii, mwingine analeta ile nyingine. Unaona Mheshimiwa Samal alileta basi nne mara moja. Hata Isiolo South tunahitaji basi nne kama hiyo. Unaona tuko na conservancy all over. Tunahitaji kila pembe namna hiyo. Kwa hivyo kelele isiwazuie kufanya kazi, muendelee kufanya kazi silent, muendelee kufanya kazi na serikali ya siku. Na ninaomba na ninashukuru vijana wetu, hamujatukana kiongozi yetu ya Isiolo County, hamujawazuia kukuja nyumbani eti kwa sababu walipiga yes. Yeye alikuwa na sababu ya kupiga yes, hakuwa mjinga, alikuwa anataka tu apate faida ya watu wa Isiolo.